Tangu tumeanza kupata nafasi nne hatujawahi kufanya vibaya kwa kuwa na timu nne. Sijui kama watu wamenoti hicho kitu. Tulivyoanza kupewa nafasi nne, timu ambayo iliingia kule kwa maana ya Namungo walicheza group stage. Tulipokuja kupata tena ile nafasi wakaenda Biashara, Biashara mpaka wanatoka hawakufungwa. Ni kwamba tu walishindwa kwenda kwenye mechi ya pili, na hapa ya mwanzo pia walishinda, kwa uwezekano wao kwenda group stage pia ulikuwepo. Umeelewa? Kwa nafasi nne sio kwamba hatuziwezi, kwa sababu unaangalia rekodi ya Namungo amecheza group stage. Group stage ya kombe la shirikisho ambayo Simba kacheza mara moja, Yanga kacheza mara mbili na Namungo naye kacheza mara moja, japo alimaliza nafasi ya nne, alomaliza nafasi ya tatu Azam tumeona ameshindwa. Kwa hiyo issue sio nafasi gani unamaliza, unajipanga vipi kwa hiyo michuano. Kama Biashara angeenda na kufungwa angalau goli moja au kutoka sare, naye alikuwa anaenda pia group stage. Kwa hiyo wingi wa nafasi si kwamba hao wengine wataenda kuaibisha. No, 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 no. Tumeona Biashara alivyofanya, ni kukosa tu nauli, lakini Yanga ambaye alimaliza nafasi ya pili mapema tu Rivers wakamuondoa.
Ishia njiani.
Kwa hiyo si kwamba umemaliza nafasi ya ngapi, wewe umejipangaje kwenye hiyo michuano. Kwa sisi nafasi hizi nne tumeanza kuzizoea. Tumeanza kuzizoea na tunajua sasa hivi kwamba Simba na Yanga watacheza klabu bingwa, Azam watacheza kombe la shirikisho, na mmojawapo kati ya Coastal Union na Geita watakwenda kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunasubiri hapa tuone nani kati yao wawili atakwenda. Kwa hiyo Coast wakikomaa Arusha wanaenda wao, wakifungwa wanaenda Geita. Sasa angalia hizo timu, viongozi wake. Kiongozi wa Coastal Union ndo mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kwa hawezi kubali timu ikapata aibu kwenye michuano. Umeelewa hapo? Lakini waangalie Geita. Ndio timu ambayo unaona kabisa ina plani zinaonekana, uwanja wao nadhani mmeziona kwenye picha mbalimbali, ni watu ambao yani plani ile ya kuwa na timu sio ya msimu, kwa sababu huwezi kuwa na plani ya msimu mmoja alafu una uwanja mkubwa kama ule ambao wanaujenga wao. Umeelewa? Lakini fikiria kwanza, mko halmashauri timu lazima iwe na budget, kwa hiyo hawana wasiwasi wa pesa, kuna wadhamini, lakini bado mgodi ule unawasupport. Kwa hiyo mimi sioni ambao wanaweza akakwama kwenye michuano ya kimataifa mwakani, labda tu wakwame kwa kiwango chao cha uwanjani, lakini si sababu nyingine.
Hapana shaka kwenye namna ambavyo tumemaliza msimu huu inaweza ikatuonyesha dira ya kule ambako tunaelekea, kwa maana ya msimu mpya ambao kalenda yake tayari bodi ya ligi wamekwisha kuitoa. Tutarajie makubwa zaidi msimu ujao.
Msimu ujao kwa kweli watu watataka pesa. Watu wanachokitaka ni pesa. Yaani unajua mpira ndo watu wameamua kuwa maisha yao. Yaani wachezaji yale ndo maisha yao, viongozi na nini. Sasa hivi mpira ni ajira moja kwa moja kwa sababu unaingia mkataba na unalipwa kwa mwezi. Yaani kama ambavyo mimi nalipwa na Azam Media, au wewe kama vile ambavyo Bwana Mkule anahakikisha na wewe kidogo nauli na posho unazipatapata wakati na yeye anajipanga iwe TV kubwa, au ndugu zetu hao wengine wakati wanajipanga na wao. Ni kazi rasmi. Na kwa sababu pesa sasa ipo, ligi hii itaendelea kuwa ngumu. Itaendelea kuwa ngumu, lakini ikiwa ngumu maana yake nini? Tafsiri ya ligi ngumu maana yake ligi nzuri. Ikiwa nyepesi baba ligi haina maana hiyo. Lakini kwa sababu imekuwa ni ligi ngumu maana yake ni ligi bora. Ligi ikiwa bora na maisha ya wachezaji na wenyewe yanazidi kuwa bora. Na kadri wadhamini wanavyozidi kuja hawaji tena na hela ndogo. Yaani sasa hivi ligi ya Tanzania sio ya kwenda kuomba watu wadhamini. Ni watu wanaotaka kudhamini kuja bodi ya ligi wanakaa mezani sasa wanazungumza, unaweka shilingi ngapi? Sio bana tunaomba tusaidie. Unaweka shilingi ngapi? Kwa tumetoka, nakumbuka kuna msimu tumecheza bila mdhamini hapa. TFF wakawa wanatafuta wadhamini. Tumetoka kule, sasa hivi mdhamini ndio inabidi aitafute watu wa bodi bana, tunataka tuweke mzigo na shilingi ngapi? NBC wameweka B2 hapa.
Bageni.
Azam unajua mzigo alioweka na mabonus juu. Kwa hiyo wewe unadhamini kwa shilingi ngapi? Kwa hiyo mpira wetu umekuwa na thamani ya ligi na yenyewe imeongezeka, na ushahidi ndio hizo timu nne ambazo tumetoka kuziongelea. Hauwezi kuwa na ligi ya ovyo ovyo afu mkapeleka timu nne, mnapelekaje? Haiwezekani.